Miongoni mwa habari kubwa kwenye teknolojia ya magari ni pamoja na kutengenezwa kwa gari kubwa zaidi duniani aina ya Hummer. Gari hilo la kifahari linamilikiwa na Sheikh Hamad Al Nahyan wa Dubai, na amini usiamini, linafanya kazi kama magari mengine aina ya Hummer, isipokuwa ni kubwa kuliko baadhi ya majengo madogo ya apartment. Gari hilo lina urefu wa futi 21 au mita 6, ikiwa na maana kwamba ni mara tatu ya Hummer la kawaida, na limepewa jina la Hummer H1 X3. Matairi yake yanatajwa kuwa ni ghali, kwani kila moja linagharimu dola za Kimarekani 25,000, zaidi ya shilingi milioni 60 za Kitanzania kwa tairi moja. Ili kupanda ndani yake inabidi kufungua ngazi. Kutokana na ukubwa wake lina kama ghorofa mbili, na ndani yake kuna nafasi ya kutosha kupumzikia, bafu na jiko, na ni kama chumba cha hoteli ya nyota 5. Kuhusu nguvu ya injini yake, ina uwezo wa kutembea spidi ya kilomita 32 kwa saa moja. Gari lilitengenezwa kwa oda ya Sheikh Hamad ambaye pia hujulikana kwa jina la Rainbow Sheikh kutokana na utajiri mkubwa alionao na anatoka kwenye familia ya kifalme. Mbali na gari hilo, Hamad anamiliki magari mengine mengi ya kifahari kama vintage Mercedes E-Class. Langu jina ni Karen Batude na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.